Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wangu mpendwa, na ni siku nyingine njema na ya baraka tena ambayo Mungu ameifanya. Niliye hewani naitwa mtumishi wa Mungu George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Betheli Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Na Bwana ametupa neema tena leo, liko neno zuri na la baraka, na Mungu ameendelea kutusaidia. Maana Jumamosi iliyopita tuko na kipindi kingine kizuri ambacho tulipata majibu, watu wengi walifunguliwa, watu wengi waliponywa, na leo tena lipo neno la baraka kwa ajili yako. Tunasoma kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu husema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia na au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ninakutukuza Bwana, ninakubariki mfalme mwema kwa ajili ya siku nyingine njema ya leo. Libariki neno lako. Sante Bwana kwa ajili ya wema wako. Ni chombo tu mikononi mwako, siwezi lolote bila wewe. Nitumie Bwana kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Hallelujah. Tunaona Bwana Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake pale Kaisaria Filipi, na Yesu alipenda kuona kwamba muda umeshasonga sasa, amekuwa na hawa watu akifundisha, akihubiri, akitenda miujiza, akiponya wagonjwa, akifungua waliofungwa, akifufua wafu. Lakini aliona kuna uwezekano hawa watu wasio wamemtambua sawa sawa. Majibu aliyoyapata yalimdhihirisha kwamba ni wengi walikuwa hawajamuelewa vizuri. Lakini baada ya kutamka mtumishi wa Bwana Petro akiongozwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anasema kwamba damu na nyama vikufunulia hayo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema kwamba baada ya hapo, mstari ule wa 18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kutokana na tamko alilokuwa ametamka mtumishi wa Bwana Petro, Bwana akamjibu akasema, kwa tamko hilo, kwa ukiri huo nitalijenga kanisa langu. Kwa ukiri huo wa Petro kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anasema atalijenga kanisa lake, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maana kwa ukiri huo kwamba Yesu ndiye Kristo na ni mwana wa Mungu aliye hai, hapo ushindi unapatikana dhidi ya nguvu za giza. Kwa ukiri huo kanisa linasimama, linakuwa ni kanisa la washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kanisa linakuwa ni la washindi. Anasema kanisa lenye ukiri huo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anasema kanisa hilo linakuwa ni kanisa la washindi. Na tunaona kwamba Yesu Kristo yeye ndiye mshindi mwenyewe. Anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana 16:33, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai Anataka kanisa kuwa ni kanisa la washindi. Ujumbe wa leo unasema kushinda zaidi ya kushinda, kushinda na zaidi. Tunaona kumbe Bwana amekusudia kanisa lake kuwa ni kanisa la washindi. Tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Anasema hivi, anasema kwenye mstari ule wa 3, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, na wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Na anasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani kule kuamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu, Yesu kwamba ndiye Kristo, Yesu kwamba ndiye Mwokozi, Yesu kwamba ndiye Bwana, kwamba Yesu ni Mungu. Hapo umeushinda ulimwengu. Hapo umeushinda, maana ulimwengu kwa jinsi ulivyo ulimkataa mwana wa Mungu. Sasa anasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu, mwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, utaushinda ulimwengu. Wengi wanajitahidi kushinda ulimwengu kwa njia mbalimbali, kwa njia za kisayansi hutaweza kufanikiwa, kwa njia za kijeshi hutaweza kufanikiwa, kwa njia za kichawi hutaweza kufanikiwa, kwa njia za mazoea hutaweza kufanikiwa. Wengi ulimwengu na wagaragaza, wengi ulimwengu na wapeleka huku na kule, wengi ulimwengu na wakandamiza, wengi tabia za ulimwengu zimewakamata. Lakini mwenye kushinda ulimwengu ni yule ambaye anakubali kwamba Yesu ndiye Kristo na ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Anasema na huku ndio kushinda kulishinda kwa ulimwengu. Ni hiyo imani yetu, hiyo imani ya kwamba Yesu ndiye Kristo na ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na aishia hapo tu. Anasema huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si maji tu, bali maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiyo kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua wako watu wanaitwa Wanostiki. Wao imani ya Wanostiki wanasema kwamba kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana, hawezi kuja kwenye mwili ambao ni muovu. Kwa hiyo wanakataa kwamba Yesu hakuja katika mwili. Sasa maji na damu vinathibitisha kwamba alipokuwa pale msalabani baada ya kusulubiwa, akafika sehemu akapaza sauti akasema, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Na baada ya kutamka hapo, Biblia inasema kwamba akaisalimu roho yake, akatoa roho yake. Na baada ya hapo wakajaribisha kutaka kuona kwamba je, amekufa? Ndipo katokea uthibitisho walipompiga mkuki ubavuni mwake, mkono wa kuume wa mpigaji ambao ndio mkono wa kushoto wa Bwana Yesu, wakatoboa kwenye moyo, damu na maji vikatoka. Wakasema kwamba amekufa, ambayo inamaanisha kwamba inathibitisha kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alikuja katika mwili. Haleluya, Bwana apewe sifa. Na Ukristo wa kweli si dini tu. Ukristo wa kweli ni maisha, na si maisha tu, ni maisha ya ushindi. Na sio maisha ya ushindi tu, ni kushinda na zaidi ya kushinda. Yako mengi ambayo dunia inataka tuishi kama dunia inavyotaka, lakini tumepewa kushinda. Nimesoma ile Yohana 16:33, anasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu. Nimeshinda ulimwengu. Najua nilikuwa natazama watu mbalimbali duniani ambao waliishi wakapata sifa. Nikatazama watu ambao wameishi kwenye umri kama wa Bwana Yesu, miaka 30, 36, 39, wamefanya mambo mengi, wanakumbukwa, lakini hakuna aliyefanya mambo makuu kama mwana wa Mungu Yesu Kristo. Maana wote walifika mwisho, walishindwa. Wapo watu ambao walipata sifa mbalimbali. Alikuwepo Bob Marley. Bob Marley alizaliwa mwaka 1945, akaja akafariki mwaka 1981. Alitingisha dunia ya wakati huo, alitingisha vijana wa nyakati hizo. Mpaka leo dalili zake zinaonekana. Wapo watu ambao wanasuka rasta, wanasokota nywele zao wakumfuata Bob Marley, Mvuto wake umekuwa ni mkubwa, umetembea mpaka hata kwa wazungu, pamoja na nywele zao kuwa za tofauti, lakini nao pia wanatamani kuzisokota ziwe rasta sababu ya mtu anaitwa Bob Marley. Lakini mwisho wa siku Bob Marley alikufa na kansa, na hapo ikawa ndio mwisho wake. Hakuna kumbukumbu lake tena, na hana lingine alilofanya zaidi ya hapo, na wala hakuna mtu ambaye anaweza kutaja jina lake likamsaidia mtu yeyote. Akawepo mtu mmoja tu jina lake Che Guevara. Che Guevara huyu alifika mahala akaweza kuwa ni waziri katika nchi ya Cuba, lakini alikuwa ni mwana mapinduzi, amepigana vita mpaka Kongo, kapigana vita nchi mbalimbali, alikuwa ni mwana mapinduzi. Kila mahali ambako kuna mapinduzi anakwenda kusaidia mapinduzi, amejitolea sehemu nyingi sana, lakini mwisho wa siku alikuja akafa, na baada ya kifo chake hakuna kinachoendelea. Zimebaki tu picha zake zinaonekana kwa watu mbalimbali kwamba huyu ndio Che Guevara, lakini hakuna ambacho kinaendelea. Amekufa akiwa na umri wa miaka 39. Bob Marley amekufa akiwa na miaka 36, lakini hakuna alichokifanya cha ziada. Akawepo mtu anaitwa jina lake Bruce Lee. Bruce Lee yeye alikuwa ni mwanasanaa ya mapigano wanaita Kung Fu. Yeye akapata umaarufu mkubwa sana na akaishi duniani kwa muda wa miaka 33, na akiishi katika miaka 33 hiyo alivutia watu wengi kwa mitindo yake ya upiganaji, kwa mtindo wake wa maigizo yake, ikawa ni Bruce Lee kona zote, akawa ni maarufu. Lakini mwisho wa siku Bruce Lee pamoja na umaarufu wake na kuona kwamba ni bingwa sanaa mapigano, mwisho wa siku alikufa kwa ugonjwa wa kichwa. Wanasema kwamba alipata shida kwenye kichwa, mwisho akafa, na mpaka leo hakuna kumbukumbu lake lolote, hakuna lolote ambalo linaongezeka. Watu maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini akawepo mtu mmoja jina lake Alexander Mkuu. Alexander Mkuu alizaliwa Julai mwaka 356, akaja kufa mwaka 323 Juni. Kipindi hicho miaka inahesabiwa kurudi nyuma. Alizaliwa 356 Julai, akafa Juni 323. Na wanasema kwamba ni mmoja kati ya watu ambao ni mashujaa sana, wameshinda nchi mbalimbali, ameshinda falme mbalimbali kutoka nchi ya Uyunani, ameshinda mpaka Misri, ameangusha dola mbalimbali, ameangusha falme mbalimbali, alikuwa na jeshi la kutisha, ameangusha nchi mbalimbali, ameangusha wafalme mbalimbali, amekwenda mpaka India, kote huko amekwenda akishinda. Lakini mwisho wa siku huyu ndugu anakumbukwa mpaka leo kwamba ni mmoja kati ya mashujaa, anaitwa Alexander Mkuu. Alifia pale katika mji wa Babeli katika kiti chake cha enzi. Hali yake ilikuwa ni mbaya, lakini hana kumbukumbu lolote la ziada, maana habari yake iliishia hapo. Lakini atukuzwe Mungu, tunaye mwana wa Mungu Yesu Kristo. Yeye naye aliishi miaka 33. Katika miaka 33 akiwa kijana alifanya kazi kwa nguvu, akitembea mitaa mbalimbali katika Israeli, akitembea mitaa mbalimbali mpaka nje ya Israeli, akitembea akiponya, akitembea akiokoa, akitembea akitangaza habari njema, akitangaza habari za ufalme. Huyu ndio mshindi wa kweli, na ndiye watu wanayemfuata yeye anawafanya kuwa washindi, anawafanya kuwa washindi. Haleluya, haleluya. Wanasema Alexander alipokuwa anakaribia kufa, wakamuuliza, sasa ufalme wako utakuwaje? Akasema wapewe watu wenye nguvu, wapewe watu wenye nguvu, yani wapewe makamanda wake. Na mwisho ufalme wake ukagawanyika vipande vinne, wakagawanyika wa makamanda wanne, wakagawanyika majemedari wanne, ndio wakagawanya utawala wake, ikawa ndio mwisho wake, na hakuna kumbukumbu lake. Alipokufa na dola yake pia ilifika mahali ikafa, ikatoweka, ikawa vipande vinne, na mwisho ikaja kaishia. Lakini huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliishi kwa ajili ya watu, alijitoa kwa ajili ya watu. Unajua, sikiliza, ukitazama wasifu wa Alexander Mkuu, alikufa, aliishi na kufa kwa ajili ya nafsi yake. Alifia kwenye kiti cha enzi. Yesu alikufa pale msalabani, yeye alikufa pale Babeli, Yesu alikufa pale Calvary. Aliishi maisha ya ushindi huyu Alexander Mkuu, akiteka dola mbalimbali. Lakini Yesu Kristo alikuwa anaonekana kama vile ni mtu dhaifu, anaonekana kama mtu dhaifu, ni kama mtu ambaye amepoteza dira. Huyu Alexander Mkuu aliongoza jeshi kubwa, lakini Yesu Kristo alitembea peke yake. Huyu Alexander Mkuu alimwaga damu ya watu wengi, lakini Yesu Kristo alimwaga damu yake mwenyewe kwa ajili ya kuokoa watu. Huyu Alexander Mkuu alishinda ulimwengu katika maisha yake, alipokufa akapotea, lakini Yesu Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili ya dunia yote, na alipata, huyu Alexander Mkuu alipata yote kwa ajili yake, lakini Yesu Kristo alijitoa mwenyewe kwa ajili ya watu wote. Huyu Alexander Mkuu kwa sababu ya ushindi wake na umaarufu wake aliweza kujifanya kwamba yeye ni Mungu. Alijifanya kwamba yeye ni Mungu, na Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, yeye ni Mungu wa kweli, alijifanya kwamba hana utukufu. Alexander Mkuu aliishi ili kuharibu, Lakini Yesu Kristo aliishi ili kubariki. Huyu Alexander Mkuu, ufalme wake wa upanga alipokufa nao ufalme wake ukaporomoka. Lakini Yesu Kristo amekuja, amekufa na sasa anaishi milele na milele, na ni Bwana mabwana na ni mfalme wa wafalme. Huyu Alexander Mkuu aliwateka watu kuwa watumwa wake, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anasema siwaiti watumwa, ninawaita marafiki. Kwa hiyo aliwaweka uhuru watu wote. Alexander Mkuu amekufa milele, Yesu Kristo anaishi hata milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, wote ambao wanampokea Yesu Kristo, Bwana anawafanya kuwa ni washindi. Ni vema usiku wa leo ukampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukatubu dhambi zako na kuamua kuziacha ili kwamba uweze kuwa mshindi. Unatamani kuwa mshindi dhidi ya dhambi, unatamani kuwa mshindi dhidi ya ulevi, unatamani kuwa mshindi dhidi ya nguvu za giza, unatamani kuwa mshindi. Maisha unayoishi huyapendi, mwenendo unayeenda haupendi, lakini hauwezi kushinda kwa namna yoyote, ni mpaka umpate ushindi. Jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Anasema na huku ndiko kushinda, kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Na ni nani anayeshinda ulimwengu? Ni yule ambaye anaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Sikiliza, kitabu kile cha Ufunuo kinasema habari za Yesu Kristo na watu walimwamini Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17. Unajua, sikiliza, yeye Yesu Kristo ni mshindi wa kihistoria. Mshindi wa kihistoria maana yake ni kwamba alishinda, anashinda, atashinda. Na wanayemfuata wameshinda, wanashinda, watashinda. Hebu mpendwa wa moyo wangu, siku ya leo jiunge na timu ya washindi, watu ambao wamemkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili upate kuishi katika maisha ya ushindi. Hauwezi kushinda ukiwa nje ya Yesu Kristo, hauwezi kushinda ukiwa mbali na Yesu Kristo, hauwezi kushinda kama unaishi na Yesu kwa maisha ya kisanii. Lazima mkubali Yesu Kristo awe ni Bwana, manake akuongoze, awe ni Bwana, manake akufundishe, awe ni Bwana, manake akutawale, awe ni Bwana, manake akupe nguvu, awe ni Bwana, maana yake akujaze Roho Mtakatifu, awe ni Bwana, maana yake akuhekimishe, awe ni Bwana, maana yake akuvike uweza, awe ni Bwana, maana yake akupe hekima. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutazame kwamba Yesu Kristo ni mshindi wa kihistoria. Anasema hawa watafanya vita na mwana kondoo, naye atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 14 anasema kwamba Yesu Kristo anasema kwamba wale maadui watafanya vita na mwana kondoo naye atawashinda. Yeye ni mshindi wa kihistoria. Alishinda wakati uliopita, anashinda sasa, atashinda wakati ujao, anashinda katika ulimwengu huu tulio nao, anashinda kwenye ulimwengu ujao, anashinda kila mahali. Yeye ni mshindi wa karne, yeye ni ushindi wa milele. Hebu jiunge na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai usiku wa leo. Hebu mpe nafasi Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai usiku wa leo, maana yeye ukimpa nafasi hajawahi kushindwa. Yeye ni mshindi wa kihistoria, na zaidi sana ukiwa naye Yesu Kristo unashinda kwa damu yake, unashinda kwa neno lake, maana yeye mwenyewe ni neno na ndiye analithibitisha neno lake. Anasema kwenye kitabu kile cha Ufunuo, kitabu kile cha Ufunuo 12:11, anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ufunuo 12:11. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, ukijiunga naye Yesu Kristo unakuwa mshindi. Inawezekana hapo ulipo magonjwa yamekushinda mpaka umefika mahali unasema kwamba ugonjwa huu umekuwa ni ugonjwa wangu. Unafika mahali unawaambia ndugu zako, inawezekana ugonjwa huu ndio ambao utakwenda kunipeleka kaburini. Unawaambia kwamba ugonjwa huu sina namna, maana madokta wanasema imeshindikana, maana madokta wanasema imeshindikana, wataalamu wanasema imeshindikana, hata wapiga manyanga nao wanafika mahali wanasema kwamba ugonjwa huu hauwezekani, maana aliyekuroga amekufa. Nikupe habari njema usiku wa leo, yuko anayekwenda kufungua. Yeye alikufa akazikwa, na sio kuzikwa tu, akakaa kaburini muda wa siku 4, na baada ya kukaa kaburini ndani ya kwa siku 3 hizo, alipokaa kaburini siku ya tatu, ile siku ya tatu asubuhi alfajiri, akaenda kutolewa, akaenda kutoka, akaenda kufufuka, na sasa yu hai, hafi tena mwana wa Mungu, hafi tena mwana wa Mungu. Na ndio Maana iko sehemu tunapaza sauti, tunasema kwamba e mauti, hu wapi kushinda kwako? E mauti, hu wapi uchungu wako? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 55. Maana ni swali linaulizwa hilo, mauti anaulizwa. Aliyekuwa anatawala kwa njia ya mauti alikuwa ni shetani. Sasa anaulizwa swali kwamba kuwapi e mauti kushinda kwako? Hu wapi e mauti uchungu wako? Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, Yesu Kristo ni mshindi, amekuja kushinda naye anaendelea kushinda. Anasema hivi kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57, anasema kwamba lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pendwa wangu, upo kushinda, upo ushindi. Ushindi huo ni ndani ya Yesu Kristo. Ushindi huo ni ndani ya mwana wa Mungu. Yote ambaye amekushinda, inawezekana ndoa yako imekushinda, njoo kwa Yesu. Inawezekana magonjwa yamekushinda, njoo kwa Yesu. Inawezekana masomo yako yamekushinda, njoo kwa Yesu. Inawezekana biashara yako imekushinda, njoo kwa Yesu. Inawezekana huduma yako imekushinda, njoo kwa Yesu. Inawezekana kabisa kazi yako imekushinda, njoo kwa Yesu. Inawezekana unafanya kazi, wapo watu wanalilia kazi, lakini kwako kazi imekuwa ni kazi, maana mambo ni magumu. Bosi wako anakupeleka, bosi wako anakutesa, unajisikia kushindwa. Naomba uje kwa Yesu Kristo, naomba ukabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo. Utamuona Yesu vya ajabu, atakwenda kukutetea, atakwenda kukubadilishia. Inawezekana kwamba umefika mahali afya yako imekushinda, umefika mahali unakata tamaa, kila ukilala unaona makaburi tu, hauoni msaada wowote. Kila ukilala unaona habari za kuzikwa tu, unaona jinsi ambavyo ndugu zako wanalia, unaona jinsi ambavyo ndugu zako wanakata tamaa, unaona jinsi ambavyo ndugu zako wanateseka, unaona jinsi ambavyo watoto wako wanataabika. Nikupe habari njema, iko habari ya kushinda. Yuko mwana wa Mungu Yesu Kristo, yeye ameshinda mauti na kifo, yeye ameshinda mikosi na balaa, yeye ameshinda laana, yeye ameshinda mikosi, yeye ameshinda magonjwa, yeye ameshinda yote yale ambayo ni magumu. Na anasema na huku ndiko kushinda, kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu. Kitabu kile cha Warumi 8:37 anasema lakini katika mambo hayo yote. Mambo mangapi? Yote. Iwe ni uchumi yote, iwe ni ndoa yote, iwe ni kazi yote, iwe ni biashara yote, iwe ni huduma yote, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya! Hili neno ni la baraka mno. Maanake ni kwamba yuko aliyekupenda kabla hujazaliwa, alifanya kila kitu kwa ajili yako, aliandaa kila kitu kwa ajili yako, alikuandaa uishi maisha ya ushindi, alikuandaa ushinde magonjwa, alikuandaa ushinde mikosi, alikuandaa ushinde balaa, alikuandaa ushinde dhuluma, alikuandaa ushinde kila namna ya mitego ya mwovu, alikuandaa. Anasema na katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda katika mambo yote. Hebu usiku wa leo jiunge na huyu mwana wa Mungu Yesu Kristo, jiunge na huyu mwana wa Mungu Yesu Kristo, umpe nafasi katika maisha yako kwamba yatosha kwa muda ambao nimetabika, yatosha kwa muda ambao nimeteseka. Sasa Yesu Kristo, ninakuhitaji maishani mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Manake anakuwa Bwana kwenye mwili wako, anakuwa Bwana kwenye mishipa yako, anakuwa Bwana kwenye mifupa yako, anakuwa Bwana kwenye utumbo wako, anakuwa Bwana kwenye mapafu yako, anakuwa Bwana kwenye ini lako, anakuwa Bwana kwenye moyo wako. Hata kama anasema kwamba Bwana figo zako zimefeli, acha Yesu Kristo awe Bwana. Mpe nafasi mwana wa Mungu Yesu Kristo. Anasema huku ndiko kushinda, kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu. Mwamini Yesu Kristo. Nataka nikaombe na mtu leo. Amini, mtazame Yesu Kristo. Unakwenda kupokea uponyaji hapo ulipo, haijalishi umepita kwa muda gani. Yuko mwana wa Mungu Yesu Kristo. Yeye yuko tayari, alishaandaa kila kitu kwa ajili yako. Anasema kwamba huku ndiko kushinda, kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ni yule aaminiye kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hebu amini usiku wa leo, nami nitakwenda kuomba. Haijalishi ugonjwa umekaa kwa muda gani, haijalishi vita vimekaa kwa muda gani, haijalishi watu wamesema nini, haijalishi wataalamu wamesema nini, haijalishi kwamba wamesema nini ofisini kwako, haijalishi biashara yako, wafanya biashara zako wamesemaje, haijalishi kwenye mashamba yako, mifugo yako, watu wamezungumzaje. Hebu mtazame Yesu Kristo. Yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, na yeye ndiye Bwana mabwana. Wengine wote wameshindwa. Kina Bruce Lee wameshindwa, kina Che Guevara wameshindwa, kina Bob Marley wameshindwa, kina Alexander Mkuu ameshindwa, lakini anayedumu mshindi wa kihistoria ni Yesu Kristo. Yeye falme zote, yeye ndiye mfalme wa falme, juu ya mabwana wote, yeye ndiye Bwana wa mabwana. Hebu usiku wa leo nataka tukaombe na wewe. Amini tu hapo ulipo, Bwana anakwenda kukutendea, Bwana anakwenda kukutetea, Bwana anaenda kukusaidia. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti kile chake cha enzi. Ufunuo 5:5. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaona mwenzetu Daudi, Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile 18:6 anasema naye Bwana akampa Daudi kushinda kila awendako. Ni ombi langu Bwana akupe kushinda kila uendako. Uendapo masomoni ukashinde, uendapo kwenye huduma ukashinde, uendapo kwenye mifugo ukashinde, uendapo mashambani ukashinde, uendapo kwenye kazi ukashinde, uendapo kwenye kibarua ukashinde. Kila mahali unapokwenda ukapokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Nami nakwenda kuomba kwa ajili yako. Haijalishi umekaa kwenye hali hiyo kwa muda gani, amini tu, Yesu anaweza kukutoa leo. Tunakwenda kuomba. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, hebu weka mkono wako kifuani, amini. Iko nguvu inatembea kwako sasa. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninamweka ndugu msikilizaji mikononi mwako Bwana. Tazama teso lake, na Bwana ukamjibu, na Bwana ukamsaidie, na Bwana ukamfungue kwa jina la Yesu Kristo. Kila teso, kila ukandamizi, toka, toweka, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Navunja ngome, navunja falme, navunja mamlaka, toka, toweka, vunjika na ung'oke kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungulia uzima na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Na kama ulikuwa hujaokoka, basi fuatisha maneno haya, umpokee Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninakwambia hivi, utakuwa mshindi kila eneo, utakuwa mshindi kila eneo, na sio ushindi tu wa muda, ni ushindi endelevu. Anasema kwamba jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Na anasema Matendo ya Mitume ile 19:20, anasema hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Sema maneno haya kwa imani. Sema, Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimelisikia neno lako, nimeamini kwamba hii ni imani ya washindi. Ninaomba Bwana, nimeshindwa mara nyingi, naomba nisaidie kwa sasa nikashinde, nipe kushinda dhidi ya dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini na ninaokoka kwa jina la Yesu. Nifanye kuwa mshindi katika jina la Yesu. Amen. Ninaitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati, na nambari za simu ni 0767 3388 36, 0767 338836. Nambari ya Airtel 0784 338838, 0784 338838. Ninaitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde. Bwana ubariki muujiza wako na akulinde na kutunza, mateso hayo yasirudi tena. Na kwa wewe unahitaji maombi zaidi, unaweza kupiga simu kwa namba hizo ili kwamba tuweze kuomba na wewe, Bwana atende zaidi na zaidi sana. Kwa yule ambaye unapenda kusapoti kipindi hichi, tumia namba hizo kwa Airtel Money, pia kwa Voda, kwa M-Pesa, na Mungu ataendelea kukubariki sana. Basi Mungu akubariki na kutunza katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah.